Yes, mabibi na mabwana, karibu tena, tuko live, tupo clean na Business Masterclass Podcast. Nkasa, that's my beautiful name. Ndugu zako, marafiki, kati ya mtandao wako hao watu ulionao, for instance, unaweza ukawa Dar es Salaam una watu 2000 unajuana nao, lakini kati ya watu 2000 au watu 10 unao, lakini kati ya hao watu hakikisha kwamba unawavuta waje kwenye biashara yako.
This one from Proud Africa.
Na wanakujaje kwenye biashara yako? Wasome, wajue. Mara nyingi sana watu ambao tunafanya biashara, watu ambao tunajuana nao, tunavunja moyo. Badala umtangazie biashara yako kwa gharama nafuu, alafu unamtangazia biashara yako kwa kujisifu wewe. Ah bwana, nimefungua biashara bwana. We, mimi nimefanikiwa na biashara ya aina fulani. Unakosa mteja huyo. Ndio maana sometimes tunalalamika kwamba hao watu mbona hawatuungi mkono? Mimi nafanya biashara fulani lakini watu nakutana nao mbona hawaniungi mkono? Hawakuungi mkono, yes. Kwa sababu wewe unapoenda kuwatangazia bidhaa zako au biashara yako, unawatangazia kama una majivuno fulani, yani kama wewe sasa wewe umefanikiwa, wewe umepiga hatua, wewe umesonga mbele. Ah, no, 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 hawezi kuwa mteja, hata ningekuwa mimi siwezi. For instance, tuwe na vipindi kama mimi, gonga kengele, sikiliza vipindi hivi mara kwa mara, hata kama uko busy kwa namna gani, utakuta notifications.
This one from Proud Africa.
Tusikilize. Najua tunaweza kuwa tuzungumzie vitu vipya, lakini kuna mahala fulani tunaweza kuwa tunakukumbusha hata hivyo. Na still unaweza ukasubscribe, haikugharimu. Nenda ukasubscribe nasi tuendelee kukuletea vipindi vya namna hivi. Nkasa, that's my beautiful name. Hii ni Business Masterclass, ni vipindi tosha vya biashara na maisha ni biashara. Karibu tena. God bless you. Thank you kafanya. Kuna wengi wanaanza kufanya biashara alafu anategemea imani za watu wengine. Au naomba unielewe hivi. Unafanya biashara au una wazo la biashara alafu unaanza kuwaita watu kuwauliza, hivi biashara fulani italipa kweli kweli? Hivi kweli nikiifanya hivi kweli watu watanikubalia kweli? Leo hii sisi au mimi na timu yangu nzima tunaachilia haya maarifa kwenu, lakini tuanze kuuliza, hivi kweli mtu akitazama maarifa haya kweli yatamsaidia? No, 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 no. Unakuwa na imani kwa kile ambacho unaenda kukifanya. Yaani amini katika biashara yako, amini katika kile unachokifanya. Sometimes ukipata imani hautosikiliza mawazo ya watu. Some people are jealous. Kuna watu wengine hawatopenda biashara yako. Yaani anaweza akawa hata ana biashara kubwa kuliko ya kwako, au amekutangulia na kuzidi kila kitu, lakini hapendi tu unyanyuke. Sasa hao watu wakati mwingine unaenda wewe kwao kuwauliza, kuna biashara fulani bwana, wewe ni mfanya biashara mkubwa, natamani nikuulize kwamba biashara hii kweli itanilipa. No, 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 fuck off. So kaa wewe kama wewe, tafuta aina ya biashara unayotaka kufanya, alafu amini katika kile ambacho unakifanya, ndio biashara itakavyoweza kukulipa. Ukiwa na biashara alafu ukategemea kwamba watu wao wakushauri, sikatai, sikatai. Tunaishi kwa kutegemeana. Wakati mwingine tunategemea maarifa ya wengine, lakini katika upande wa imani, imani hiyo kila mtu ategemea ya kwake. Imani sio tunamtegemea Mungu. Muombe Mungu wako akupe imani na kile unachotaka kufanya. Biashara ni imani, sio biashara ni matangazo. Lazima uwe na imani. You must have faith in business. Ukifanya kitu chochote kile, amini katika kile unachokifanya. Kuna watu wengi sana wanaenda wanafanya biashara, lakini ana imani kwamba biashara nikiileta itakuwa na hitaji, watu wataipenda, watu watanunua bidhaa zangu. Na ndicho pia na sisi tunachokifanya sasa hivi. Sasa hivi tunaachilia maarifa, tunajua kwamba wapo wengi wanaenda kunufaika na haya maarifa, na wapo watu ambao wakiyasikiliza pia wanaweza wakaambia wengine. Sio kigeni au sio jambo jipya kwamba tunachokizungumzia kwamba hujawahi kuvisikia. Yesu uliwahi kuvisikia labda, lakini kuvizingatia. Sasa ni vyema usikie alafu uzingatie.
This one from Proud Africa.
Biashara ni zingatia imani, penda kile unachokifanya, muombe Mungu wako akusaidie kwa namna yoyote ile, kwa dhehebu lote ulilonalo, kwa dini yako ulionayo, lakini omba Mungu wako akusaidie, alafu uamini katika kile unachokifanya. Watu watapenda bidhaa zako, watu watanunua bidhaa zako, na nina imani ya kwamba na wewe unafurahia Mafundisho yetu, unafurahia Business Masterclass ambayo unaipokea kwa wakati huu, kwa maana kwamba ukiwa umefurahi basi ni vizuri subscribe kwenye YouTube channel yetu, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii. Yani hii ni Business Masterclass. Ukisubscribe tu kwenye YouTube channel yetu utakuta unavipata. Nenda tu sehemu hii ambayo unaisikiliza au unaitazama, gonga kengele, kila wakati utazidi kupata hivi vitu. Na sio mbaya pia kushare na wenzio, na mara kwa mara tutazidi kuwa tunatoa vipindi kama hivi vya Business Masterclass. Nkasa, that's my beautiful name. Thank you and may God bless you. See you.